Tunakuwa dakika 3 ya maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyosomwa na Ustaz Ibrahim bin Ali. Falyatafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mwanza, mzee wangu, ndugu yangu, pamoja na Mheshimiwa Sheikh wetu mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, pamoja na mzee wangu Mzee Nasr bin Ali Far'i, Rais wa Jumuiya Istiqama mkoa wa Mwanza, tawi la Mwanza, lakini naibu wa mwenyekiti wa taifa Istiqama, pamoja na meza kuu yote, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, msomaji wa Qur'ani ameanza katika Suratul Qaf, ni sura ya 50 katika mpangilio wa Qur'ani, lakini vile vile ameanza katika aya ya 31 akaishia aya ya 35. Ametukumbusha maneno mazito ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema, wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, itasogezwa janna. Janna ni sehemu ambao wataingia wale watu ambao waliishi katika hii dunia kwa kufuata misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siku hiyo ya malipo, janna itasogezwa lilmuttaqina, kwa wale ambao ni wacha Mungu walioishi katika hii dunia kwa kumhofu Mungu, kwa kumcha Mungu, wakayafanya yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamuru wayafanye, lakini wakaacha yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza wasifanye. Siku hiyo janna itasogezwa kwao ghaira ba'id, kwa maana haitakuwa mbali, hakutokuwa na usumbufu wa kuingia peponi kwa wacha Mungu. Uzlifat aljannatu lilmuttaqina ghaira ba'id hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafidh. Kisha waambie kwamba haya ndiyo waliopewa ahadi, likulli awwabin hafidh, kwa kila ambaye awabi. Wamekhtalifiana wafasiri wa Qur'ani, awabi ni nani? Wako waliosema awabi ni adhakir, dhakir ni watu ambao wenye kumtaja Mungu sana. Wako waliosema awabi kwa maana musabbih, yusabbih, ambao wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya tasbihati na adhkari mbalimbali. Lakini awabi wako waliosema ni yule ambaye atakayetubia, ataib, ambaye ametubia juu ya madhambi yake aliyokosea Mungu, basi hayo ndiyo walioahidiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo watu hao. Likulli awabin hafidh, ambaye hafidh ni mtu mwenye kujihifadhi akurudi tena katika makosa ambaye alikuwa akiyafanya, ameyaombea toba na akawa ni mtu mwema, basi hayo ndiyo malipo yao. Man khashiya arrahmana bilghaib, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema ni kina nani hao? Man khashiya arrahmana bilghaib, ni wale ambao wamemhofu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa hawamuoni, lakini wana imani kwamba Mungu yupo, ambao wana imani wakawa wao ni wenye kujizuia na makatazo ya Mungu, wakawa wao ni wenye kutekeleza maamrisho ya Mungu.
Hali ya kuwa hawamuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajaa biqalbin munib, wakaja na moyo wenye kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Moyo uliokuwa sawasawa, moyo uliokuwa uko vizuri, moyo ambao umeondokana na makero na maradhi ya moyo. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumzia watu hawa anasema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, kwamba siku ya Kiyama ni siku ambayo haikumfaa mtu mali yake wala watoto wake. Itakachomfaa mtu ni yule atakayefika kwa Allah na moyo uliosalimika, moyo uliokuwa salama, moyo uliokuwa hasan, moyo uliojitibu maradhi ya kiburi, moyo uliojitibu maradhi ya chuki, moyo uliojitibu maradhi haya. Maradhi haya yakaondoka katika moyo, moyo ukaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pepo haitakuwa mbali. Kisha ghaira baid hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa biqalbin munib udkhuluha bisalami dhalika yawmul khulud. Basi wataambia kwamba ingieni katika hiyo pepo kwa amani. Hakuna tena hasira za Mwenyezi Mungu, hakuna tena ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Ingieni katika hiyo pepo kwa amani, kwa furaha. Dhalika yaumul khulud, na hiyo ndio siku ambayo hayo maisha yatakuwa ni maisha ya kudumu, daima dawamu. Hakuna tena maisha ya kutoka katika pepo, hakuna tena kufa, hakuna tena kuua. Watu watakuwa katika raha maisha yote ya milele katika maisha hayo. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa watu wake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waladaina mazid, na sisi tuna mazid. Na maana watakuwa katika hali ya furaha, watazidishiwa kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura nyingine akiwazungumzia watu wa peponi pale aliposema, amesema innal muttaqina fi dhilali wa uyun, hakika wacha Mungu watakuwa katika kivuli, katika vivuli na katika mito. Innal muttaqina fi dhilali wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun, na watakuwa na matunda yale ambayo wanayatamani katika nafsi zao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ndio aya ambazo msomaji wetu ametueleza zikihusiana kuhusu pepo na wacha Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Bila shaka sote tumeelewa kilichosoma katika aya ya Qur'an na Ustadh Ibrahim. Endelee kusisitiza utulivu. Ndugu zetu ambao wanasimamia jambo hili, hakikisheni kila mtu anapata nafasi ya kukaa na utulivu unaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea na ratiba yetu. Sasa baada ya maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana